Sisi tuko katika mpango, bado tu hatujaweza kuitekeleza, taufiki haijafikia, lakini tuko katika kutaka kutengeneza vitabu ambavyo vina yale masala mbalimbali tunayoyatoa katika istiradhati za Maarifu Day, kwa sababu mna baadhi ya ulumi mule ambazo zikiingia katika jamii zitaleta faida kubwa.
Ndio. Sababu kuna maswali mengi na kuna wengine ambao wataendelea kuuliza maswali ili tuweze kuendelea kunufaika. Mwalimu, kuna swali labda unaweza ukamuuliza shekhe hapa?
Naam, kutokana na darsa ambazo zimeelezwa, nimepata maswali mawili ambayo ningependa kujua hasa kuhusiana na swala la ilmu. Kwanza, swali la kwanza ni kwamba yaonyesha elimu ya sekula ina mapungufu, pengine kwa sababu ya kutokuwa sahihi ama kwa kupotoshwa. Swali linakuja, je, elimu hii ya sekula ina nafasi au umuhimu gani katika jamii ya Kiislamu? Na swali la pili, Mwenyezi Mungu kupitia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha kusoma pale aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Je, elimu iliyokusudiwa katika amri hii imo pia elimu ya sekula? Swali yangu ni hayo.
Naam Sheikh.
Elimu ya secular ni lazima iwe na mapungufu kwa sababu imepangwa na watu, na ndio maana unaona kila watu wanapokuwa katika mamlaka basi hubadilisha mitaala, hubadilisha syllabus. Mara huyu akija anakuja na mitaala yake. Nakumbuka kuna kipindi hata mimi ambaye sikusoma secular nilishangaa kidogo, kuna wenye mamlaka waliingia wakasema masomo ya eka yale ya biashara yale yakasomwe vyuoni, humu katika shule za sekondari yafutwe yasisomeshwe.
Biashara.
Mimi sikusoma, lakini nilishangaa kidogo. Sasa haya mengine yote yanasomwa huko, watu wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kuyafanyia kazi huko mbele. Basi mtu kama atachagua kwamba yeye ni daktari, lakini huku chini amejiandaa na biology, atakaye kwenda kwa kuchagua kuwa engineer kwamba huko tayari physics, chemistry amesoma. Atakayeamua kwenda kuwa mkemia huko amesoma chemistry. Atakaye kwenda kuamua kuwa mwanasheria kwamba huko amesoma masomo ya lugha na nini na nini amesoma. Sasa huyu wa biashara huyu anakwenda kukutana na somo what is commerce akiwa chuoni, ndio mara ya kwanza anakutana naye na huu msamiati. Lakini sasa hii nilitaja kama mfano tu kwamba hata sisi mambumbumbu pia kuna wakati mwingine huwa tukaona kwamba wale wenye mamlaka ambao tunawaamini na ni wasomi wanaweza kufikia mahali wakaingia chakani. Unaona? Sasa elimu ya secular tatizo linakuja hapo kwamba ni theory ambazo zimepangwa na watu, ndio maana inakuwa na mapungufu. Ama kuhitajika inahitajika, kwa sababu kwa maisha tunayoishi, ili kila kitu kiende kwa utaalamu, kila kitu kiende kwa ilmu, ni lazima kuwe elimu hizo zinasomwa na watu wanaandaliwa kwa ajili ya kuzifanyia kazi. Mfano leo madaktari wanahitajika hospitali. Sasa ukisema kwamba watu wasisome science, wasisome biology, wasome tu Qur'ani, hiyo Qur'ani mna kila kitu ndani, lakini lazima kitoholewe, kitoholewe na kipanuliwe zaidi ili kuweza kusaidia katika maisha tunayoishi. Katika Qur'ani kuna uchumi, lakini lazima ule uchumi ufanyeje? Uwekwe katika misingi na kanuni ambazo mtu yeyote yule ambaye anayetaka kuwa mwanauchumi Basi kanuni zile awe nazo, awe anazifuata kanuni zile ili kuweza kuendesha masala ya kiuchumi au mambo ya kiuchumi katika jamii tunazoishi. Kwa kifupi tu ni kwamba ni elimu ambayo inahitajika, haikataliki. Kama vile ambavyo elimu ya dini haikataliki, lakini na hiyo nao pia haikataliki. Tunataka tupate wataalamu upande wa dini ambao wao wana uwezo wa kutosha kabisa wa kuweza kuingia katika masala mbalimbali ya kidini, wanaweza kufanya istimbati, matukio yanapotokea wanaweza wakayatabikisha na matukio ya kifikihi ya fukaha waliotangulia, wanaweza wakayatabikisha na adila za Qur'ani na Sunna. Hawa tuwapate, lakini pia tupate wengine ambao wao wanaweza wakakabiliana na masala mbalimbali ya kimazingira yanapojitokeza. Inapojitokeza kwamba uchumi kidogo umeyumba, patikane watu ambao wao wanaweza kukaa chini na kusema kwamba tufanyeje baada ya kuwa uchumi umeyumba. Inapojitokeza kwamba kuna ugonjwa umezuka, ugonjwa fulani, waweze kupatikana watu wakae chini wajue kwamba hapa dawa ni nini ya ugonjwa huu na sababu zake ni nini, na jamii tutaiepusha vipi na maradhi haya. Kwa hiyo kwa lugha fupi tu ni kwamba inahitajika ilmu ya secular. Ama iqra bismi rabbika alladhi khalaq, Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliambiwa haya maneno, pamoja na kwamba walinganiaji wanaolingania watu zaidi kusoma secular. Kuondosha mafuuli hapa ni hoja inakubalika kwamba mafuuli anaweza akaondoshwa kwa kusudia taamimu, lakini pia mafuuli anaweza akaondoshwa kwa sababu fiili ile haikukusudiwa kutaalaki na maamuli maalum, yani haikukusudiwa kwamba hicho gani. Kwa mfano hapa kusoma, hakuna kilichokusudiwa kisomwe, ila ni kusoma tu, inawezekana hivyo. Lakini tumwangalie aliyeambiwa ikra, aliambiwa asome nini? Aliambiwa asome sheria, aliambiwa asome Qur'ani. Qur'ani ambayo ndio sheria. Nikisema asome sheria, sio kwamba kuna sheria gani ambayo alipangiwa asomeshwe. Aliambiwa asome Qur'ani. Kwa hiyo hivi vitu vingine vitakuja ala sabili ataba, itafuatia baada ya kuwa pale hakutajwa maamuli, lakini asli ni kusoma dini ya Kiislamu, Qur'ani tukufu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo yanaifasiri Qur'ani na vile vile yanaelekeza kwenye muradi wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kila mtu atakiwa asome hayo, alafu sasa haya mengine sasa ndio yafuatie, lakini sio ikra, kwa sababu tunasema kwamba mafuuli yameondoshwa. Kwa kuondoshwa mafuuli ni kusoma chochote, basi watu wasiisome Qur'ani, watu wasiisome sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasome mambo mengine na wao watakuwa wametekeleza ikra. Haiwezekani, hii itakuwa si sahihi. Kwa hii yatakiwa itufahamishe tu kwamba hata hayo mengine turuhusiwa kusoma, hata hayo mengine yatakiwa tuyasome vile pale yanapohitajika, kwa sababu yatakiwa ilmu hali. Ilmu hali inawezekana ilmu hali katika mambo ya kidunia, lakini pia inawezekana ilmu hali katika mambo ya kiakhira. Ni lile unalolihitajia sasa pale, ujuzi wake ndio unaitwa ilmu hali. Kwa hiyo yatakiwa watu wasome ilmu hali, na ilmu hali ya kwanza kabisa ni dini, sababu atakiwa wewe ujue sifa za Mola wako, ujue haki ya Mola wako kwako, ujue haki za viumbe wa Mwenyezi Mungu kwako, ujue ibada zako utazifanya namna gani. Hicho ndio kitu cha kwanza kabisa unachotakiwa.